Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wamefanya kazi hii katika miradi ya maji, ndio maana tuna waheshimiwa madiwani ambao wanatoka katika maeneo ya mradi ambao tuko nao hapa. Wamepita, wameweza kupitia kila mradi, wameweza kuongea na wananchi na wameangalia maeneo ambayo kidogo yanahitaji marekebisho, na tumefanya vikao vyao vingi kwa ajili ya kupitia mradi huu, na leo ni mwendelezo wa vikao vile. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, leo wataenda kutuonyesha matokeo ambayo wameweza kuyapata baada ya kupitia katika miradi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niseme tu kwamba kwa sababu tunafanya kazi pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kupitia mpango wa serikali wa PPP, Public Private Partnership, kwa lazima tushirikiane na wadau wengine wa maendeleo. Kwa hiyo mradi huu ni chachu pia ya msingi katika shughuli zetu za halmashauri ya wilaya ya Korogwe, na sisi tunaahidi kwamba wenzetu kile ambacho wamepata fandi na wamepita na kukiona, sisi kama halmashauri tutakichukua na kukiongezea katika maeneo ambayo tunahitaji kuiongezea. Labda kwa utangulizi huo sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikukaribishe ili uweze kufungulia kikao chetu ambacho leo ni matokeo ya wenzetu maeneo ambayo wamepita. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kabisa na taadhima, sasa nikukaribishe uweze kufungulia kikao hiki ili tuweze kupata matokeo ya ufuatiliaji wenzetu ambao waweza kuyafikia. Na sisi kama halmashauri tutaichukua ili iweze kusaidia katika mipango yetu ya baadaye ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana. Asante sana mkurugenzi wa halmashauri ya
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi katunyima kidogo mahali jina hajajitambulisha jina.
kuambia jina lako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa jina naitwa Mandia Kihio, ni kaimu mkurugenzi ya halmashauri ya wilaya ya Korogwe, lakini taaluma yangu mimi ni mkuu wa idara ya mazingira na taka ngumu.
Asante. Asante sana mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe Vijijini, mlezi wa Sanaa Group, mratibu, wenye viti na makatibu, waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa huduma za jamii. Kwa hiyo nichukue nafasi hii na waalikwa au wanasemina, nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha kwenye ukumbi wenu huu wa halmashauri, kwamba kila mnapokuwa na semina mnapata ukumbi huu, kama sio huu mnapata na huu mwingine hapo, lakini mjisikie kabisa kwamba kumbi hizi zote ni zenu. Na kwanza niwapongeze kwa wale ambao nafikiri leo kama sio siku ya tatu ni siku ya pili, kwa sababu watu wameacha familia nyumbani huko, lakini kwa vile tayari majukumu haya wamevalishwa na wananchi, hii ni kuonyesha kabisa kwamba wananchi hawa au wanasemina hawa na moyo na moyoni kwamba yale watakaokuwa wameyavuna hapa lazima waende wakaonyeshe kwa wananchi, na kama kutakuwa na miradi itakayoibuliwa kwenye shirika hili, basi hao ndio watakuwa wasimamizi wakubwa wa miradi hiyo. Lakini nichukue nafasi hii tena kuwaasa kwamba sasa hivi serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais John Joseph Pombe Magufuli, ni serikali ya uwazi, na ndio sababu utakuta hata kwenye maelekezo yao kwanza kuna miradi iliibuliwa huko nyuma, lakini ilikuwa na changamoto. Lakini kwa semina mlioipata hapa, naamini kabisa kwamba zile changamoto zote mtakwenda kuziainisha na itakapoanzishwa miradi. Na kwa sababu kwa nyuma inawezekana wananchi walikuwa hawashirikishwi. Unapomshirikisha mwananchi kwenye mradi, mradi huo basi atauthamini. Kwa sababu miradi ukiangalia kama vile kule Magundi, wananchi walikuja bomoa mabomba, lakini ukiangalia kwa vile tayari wameletewa mradi tu kama zawadi. Lakini kwa kipindi hiki ninavyoiona kwamba kwa vile tayari watakuwa wamepata semina hawa, basi watakwenda kuwa walimu wa wenzao. Kwa hiyo niombe tu kwamba tutakaporudi, kama kutakuwa na miradi itakayoanzishwa, basi naamini kabisa muwe chache. Lakini niwashukuru kikundi hiki cha Sanaa Fahari Group kwamba ni kikundi ambacho sasa kinatupa mwanga kwamba hata wale wengine ambao watakuwa na nia ya kuja kuanzisha kikundi hiki watakuwa tayari, kwa sababu wameonyesha, wameanza kidogo kupewa mikopo kidogo kidogo, lakini mpaka hivi wanapozungumza wanasema wameshapewa milioni 60. Kwa hiyo ni kuonyesha kabisa kwamba wana usimamizi mzuri wa fedha za serikali au fedha za shirika, na nchi yetu ndivyo inavyotaka hii iwe hivyo, kwa sababu unapopewa kidogo ukashindwa kukitumia, hukufikia malengo, lakini unataka uongezwe. Lakini hawa sasa watakapojikita na kuona kabisa kwamba shughuli zao zinapanuka, basi hata kile watakachokuwa wanahitaji kuomba lazima watapewa, kwa sababu watakuwa wameona Kwamba hawa watu ni watumiaji wazuri wa fedha za shirika au za serikali. Haya mashirika yasiyo ya kiserikali na serikali ni kitu kimoja sasa hivi, kwa sababu utakuta serikali kama serikali yenyewe haiwezi kufanya chochote isipokuwa lazima ishirikiane na mashirika haya. Kwa hiyo kwa haya machache niseme kikao kimefunguliwa, lakini tuwe makini kuangalia jinsi ule mtiririko mzima wa semina ulivyokwenda, na mkitoka hapa basi nendeni mkaeneze elimu hiyo ili tuweze kuwa imara katika halmashauri ya Korogwe Vijijini. Asanteni sana. Lakini kwa jina naitwa Charles Francis, nafikiri wengine wananifahamu. Naitwa Charles Francis Mweta, ni diwani wa kata ya Bugiri. Makamu mwenyekiti pale ni yuko, tuko jirani tu, yuko kata ya Kwashemsha. Asanteni sana.